Nilikuwa nataka kuambiaje?
Yes, baby.
Mimi nilikuwa sioni sawa tunavyoishi hivi, afu tunajua mdogo wangu karudi kutoka chuo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka uondoke kidogo mpaka atakapoondoka tena.
Kwa unanichukuliaje mimi? Unaniona kuwa ni mjinga ambaye sijitambui kabisa? Unapata mwanaume wako, unataka umlete humu ndani, unanitoa mimi niondoke, si ndio?
Eh. Kwa nini unanihisi hivyo? Kwa nini unanifikiria vibaya? Mimi nimesema tu.
Sasa kama issue ni mdogo wako, yule ni mtu mzima na ni mwanaume pia. Mweleze ukweli. A, B to Z. Mwambie kuwa huyu ni shemeji yako, tuko naye hapa, unatakiwa umheshimu.
Yaani mimi sijamaanisha vibaya. Yaani nilikuwa tu nataka kutokana na huyu mdogo wangu amerudi kutoka chuo, atafikiria labda kama mimi nakulea wewe. Kwa hiyo ndio nilikuwa naomba yani uende hata ukajibanze kwa rafiki yako, alafu akiondoka utarudi.
Kwa hiyo mimi naonekana kibenteni. Natembea na muhuri wa vibenteni, si ndio? Kwa hiyo mimi ndio kiongozi wao nawawakilisha.
Afu mdogo wangu karudi, mimi hata simuelewi elewi. Kawa mkali siku hizi, kama anaongea ongea maneno sielewi, kwa ananifokea.
Kwa hiyo unachukulia mimi kama mtoto au sio? Mimi siwezi kuondoka hapa kwa sababu wewe unajua kabisa mimi wakati tumeanza mahusiano ukanambia na wivu wako, oh, mimi nataka tuishi wote, usikae huku Swazi nini. Na mimi nikaondoka kule wana nikawatambia vibaya kwa mimi nimepata bonge la dada nini. Umeona maisha mazuri. Leo hii nitarudije kule? Watanionaje mimi? Na isitoshe chumba chenyewe nimekirudisha. Geto langu nimerudisha kule. Nitafikia wapi sasa? Nitawaambia nini? Tena narudi sina hata chochote. Sasa kama unataka mimi nirudi nyumbani kule, nitafutie apartment nikakae, ninunulie na gari. Kwa hiyo nikirudi Uswazi mimi nina ndinga nini, maisha fresh inakuwa poa. Lakini siwezi kuondoka na begi tu na nguo zangu mbili naondoka nendaje?
Mbona kama unanikomoa sasa? Kisa tu nimekwambia hivyo.
Mimi mapenzi nimejifunzia kwako najua. Sikuwa na mahusiano yoyote yale. Kwa hiyo umenichakaza, umenitumia, sasa hivi nishakuwa used, nataka uniache. Sikia, mimi siondoki. Maziwa, pilau nini, niache. Oya. Unajua umeangalia muda mrefu game. Kwa hiyo niachie remote niangalie vipindi vyangu.
Wewe kibenteni, kaa kwa kutulia katika hii nyumba. Alafu nakuona unatamba sana. Kumiliki dada yangu sio kama unaweza kumiliki kila mtu ndani ya nyumba. Sawa, jiheshimu na kuheshimu, jiheshimu. Hakikuhusu chochote ndani ya nyumba, sio TV, sio hata makochi. Kwa hiyo usijipangie wala kujiamlia chochote. Wazazi wangu walijenga nyumba kwa jasho lao kwa ajili ya mimi, mtoto wao na dada yangu. Kwa hiyo tulie, hakikuhusu chochote huko.
Umenitaje?
Wewe kibenteni tu. Kwani uongo?
Hujakosea. Mimi ni Kibenteni aka King'ang'a. Yaani mimi ni kiganda kama ruba mzee wangu. Siachii kabisa yani. Simuona kwa dada yako atoboi. Maisha yake ni mimi, pumzi yake ni mimi. Mimi nikisema natoka hapa nyumbani kwenu dada yako anakufa. Unanielewa? Na kuhusu sijui mali nini, oya, mimi street children mzee wangu. Mimi simjui baba, simjui mama. Mtando umenilea. Maisha yangu jalalani, takataka nini kinachopatikana ndio chetu. Umeona? Kwa hiyo kama wazazi wako walipambana kujenga nyumba, kuwaachia mali, basi hizo hizo ndio za kwetu wote, kama uwanja wa Taifa. Kila Mtanzania anaruhusiwa kujenga kwenye uwanja wa Taifa, ndio mali yetu ya taifa hiyo. Kwa hiyo kama mali zenu hizi wote ni zetu. Ndio maana mimi naishi hapa. Kwa hiyo usinitambie kwa chochote kile. Alafu historia yangu mimi huijui. Umeelewa? Niachie remote niangalie vipindi vyangu.
Na unaongea kwa kujiamini kabisa.
Wewe dogo. Mbona nitazarau mimi? Tang'oa TV ili niondoke nalo mimi.
Mama Samia mwanzo mwisho.
Au sio? Au sio?
Umenielewa? Sasa mtoto mdogo unashabikia vyama vingine unakuwa kama mchawi rafiki yangu.
Oya,
Wewe jamaa.
kijana mpotevu.
Za kitambo.
Nyama.
Oya, kijana mpotevu.
Kaa chini.
Vipi mzee?
Kama kawa.
Kama kaa.
Kama kawa tu.
Oya, amerudi mwanangu. Vipi mwanangu?
Fresh.
Mzee wa totozi. Mwanangu nakukubali sana, mwana mpotevu. Vipi mzee?
Sasa alikuwa kwenye masomo mwanangu, cheki alivyopungua mwamba za shule.
Mungu anasaidia ndugu.
Sema mwanangu umerudi umepungua mwanangu, masomo kwamba ni vipi mzee?
Mwanangu, unajua kule mkoani mzee, mikoa ya watu ile, lazima upungue mabaridi baridi kule nini. Unajua nyumbani nyumbani tu.
Au vipi?
Hakika.
Sema kule samaki nini vipi? Umepata pisi mpya kule nini mwanangu? Maana kama kawaida yetu.
Sikia sasa mwanangu. Umeona huyu mwanangu huyu? Mzee wa totozi. Si unamkumbuka mtoto wa mzee Juma hapo bondeni?
Asha.
Ule mtoto alikuwa mkali, afu ndo alikuwa anampenda kinyama. Sijajua mpaka sasa hivi uko naye mwanangu au?
So Asha tu kashapita na kibao.
Vipi mzee, bado uko naye?
Achana na hizo mada. Vipi hapo?
Umeona tabia za wasomi sasa. Sisi tumekaa mtaani, yeye kaenda kusoma na tuona si kama wapuuzi.
Anatukataa kati yeye ndo alikuwa mshauri wa kwanza.
Unatukataa mwanetu wakati wewe mwanetu kabisa. Sisi tushachakaza chakaza hapa mtaani sasa hivi, yani ulivyotuacha, yani sasa hivi ndo tumekuwa makontao afu kingi umerudi.
Oya, sema wasomi ndo alivyo. Kashampata msomi mwenzake huko wa mtaani, anamuona mtoto wa mzee Juma jao.
Mbona naona kuna mada kibao za kupiga nini, mambo ya uchaguzi, mambo ya vitu kibao, kuuliza mambo kwa Mwanza manini, mpaka mpige sasa za mademu masela. Alafu bado hamjatoka huko. Wazee ni maisha, si mazaza wanawake, si mademu watasaidia nini, watafikisha wapi? Wazee ni vitu vya plani, vitu vya maisha.
Unaona? Unaona wasomi?
Oya.
Ha?
Asomi mada gani unataka tuongelee hapa? Umerudi mwanetu, wewe ndio ulikuwa unatupa ushauri sisi
Rais wa mtaa au vipi?
kwa watoto wazuri.
Umerudi na maana sisi wenyewe tunaona shangwe. Mzee sema umerudi umepungua kinyama mwanangu. Hata kama ndo masomo mzee sio poa.
Achana naye, anatukataa kwa kuwa katoka chuo, yeye msomi. Sisi hatujasoma.
Unaanza kukataa pisi.
Anamkataa mtoto mzee Juma hapo Aisha kwa kuwa yule demu ni mkali.
Sasa sikia wanangu, mimi nilikuwa napita tu masela, au sio? Tasomana masela. Mimi nilikuwa napita.
Mbona mambo kama kakunja? Mshikaji, tunaongelea kuhusu mambo ambayo tulikuwa tunayafanya wote, kakasirika. Kwani vipi?
Simuelewi mimi mwenyewe. Namkumbusha mtoto wa mzee Juma yule demu alikuwa ni mkali kinyama.
Sawa, sio Aisha tu, kwani kapita na Aisha tu, kapita na kibao.
Eti mzee, si unamkumbuka yule demu?
Hiyo namjua yule.
Mwana miausho. Sasa hivi kwa kuwa yeye msomi.
Sema nini?
Au atakuwa na kidemu kingine nini?
Inatakiwa tu sikiliza, yani hapa cha msingi mwanangu kaondoka kwa hasira au vipi?
Baridi mwanangu.
Ina maana inatakiwa tumfuate ili tumuulize, vipi mshikaji, mbona unakasirika wakati vitu tulikuwa tunavifanya kwa pamoja? Tusikumbushie. Twenzetuni basi. Mbona kama hivyo?
Shoga yangu, hauna vikoba? Maana nilikuwa natafuta vikoba muda mrefu hata sipati.
Kuna vikoba hivyo nacheza shoga yangu. Hadi raha havina hata uswahili. Labda kama vikianza ni kuweke, maana vinaanzaga mwaka hadi mwaka.
Fanya mpango uniweke, maana nahitaji mkopo, nina shida mwana.
Kwema?
Kwa ujambo.
Basi jambo. Mambo.
Poa, mambo.
Nipo ndani.
Chakula kiko hapo mezani.
Hapo.
Kumbe mdogo wako karudi.
Hey, amerudi muda kidogo.
Si uniweke hapo mimi nikae mwaya.
Unataka nikuweke?
Shoga yangu mdogo wangu toka amerudi kutoka chuo, hata simuelewi. Alikuwa na demu wake huyo. Huyo demu alivyosikia amekuja akaja, acha amtimue.
We.
Kumuuliza akasema sitaki mahusiano. Kuanzia sasa hivi nataka tu nikae na mambo yangu, sitaki mahusiano. Kwa hiyo hata simuelewi elewi. Kwa hiyo toka
Shogangu, acha nijaribu. Kwa hii shape mimi naamini hata achomoi.
shoga yangu kwa hakikishapo naye anaweza asichomoe kweli. Sijui, lakini jaribu na wewe bahati yako, lakini mdogo wangu mimi simuelewi shoga yangu, sikasha left maana watoto wa siku hizi mtihani kwa kweli.
Wewe. Ehe.